So what frustrates me the most, I really don't know how I'm feeling juu I just hope nasikika. Juu now, like, I am here with you, niko kwa nyumba yako, you are making calls that are stressing me out, you get? So let me not overreact and all that. Hey, what's up guys? Hope you all are doing amazing. Welcome back to our YouTube channel, Kai Sauti Yangu. In case you are new here, karibu sana. If you are a returning subscriber, we love you, we appreciate you.
Msishangae watu ndio wameamka saa hii.
We.
Ma, usijaribu kutuonyesha attitude. Nimesha kuona kwa umbali.
Tuna kamera ikiwashwa hivi anaanza attitude. Anyway guys, we've just woken up right now. And okay, this is the following morning. Tuliwaacha tukiwa, oh my God, hii video itafuatana na ama part 2 ya birthday itakuisha.
Yeah, definitely. Lazima part 2 ya birthday itakuwa. So this is just the following morning after. Lazima, I think lazima hiyo part 2 ya birthday ifuate ile ingine. So hii maybe itakuwa day after.
After. Okay.
So I hope mtaelewa hiyo sequence.
Sasa hii ni ile siku tulikuwa at the restaurant and Maya really wanted to spend a night at David's house, so we took her homework, her uniform, tukakuja nayo. We were to sleep here and then asubuhi we take her to school.
Ilikuwa turaukie tumdrop shule.
Sijui kama mnasikia hiyo mvua, but literally it's raining. Kunanyesha yenyewe. Tumeamka hivi tukaona yenyewe hii haitaweza.
It's just like kitu inanisumbua kwa akili. Like, how do other parents deal with this?
I know.
Like, kukinyesha hivi, because I think tulisema kwa ile episode sisi ilikuwa kunyeshe kukuwe na nini lazima ufike.
Ebu tell us section. Unaenda.
But nowadays, like, how do you deal with this? Kukinyesha hivi sana, do you guys like take your kids to school ama?
School.
Because mimi nimeamka hivi asubuhi nikakuwa like, ai Maya hatuwezi hata toka.
Oh, I know. But tell us in the comment section if you take your kids kukinyesha ama sisi we are just being too nice. But I know most parents siku hizi, aish, haikuangi that serious. So spend a day with us, no?
Maya, you want to say something?
Tell them good morning.
Guy, unaambia mafans wako mm-mm. Kuja smile alafu blow kisses.
Blow kisses mama for them.
Oi, haya, twendeni.
Aya, come with us guys.
Unaogopa kuangalia mbele?
This was your idea, for real.
Eh, si ndio? Kwani mbaya?
Hey, next ndio hii.
Oh. Mbaya kwa nini?
Sasa ningekuwa
Kwa kitanda, si ndio? Eh.
You're the only You're the only morning person.
Weka mic vizuri. I know.
So umetuforce kwa nini yako?
Nimewaforce ama mmeamka? Mimi nimeamsha mtu. Si mmeamka tu wote. Na ukiweka mic hivyo. Nimekwambia.
Karibu nisplashie.
Yeah.
Lakini mimi nitakuwa pale kwa debe na pia nawahimiza wanawake wote. Hapa Kisumu tumesema hakuna kiti hapa Kisumu County yenye hakuna mwanadada atasimama. Zote.
5 years old.
Hmm?
Mom, 5 years old. Maya ananyeshewa.
Eh, 5 years old man ananyeshewa, guys. For 5 years size. Ndio mama. Sawa. Sawa. Ndio. Apple juice.
Ras mwenyewe. Karibu aje. Ita mama. Anaona.
Mom. Mom. Kuja.
Mwende.
Kwa mami.
Nataka mami yako. Roshana anasema anataka mami yake.
10 hours later. Tumekawia hapo.
For real? Maya, huyu mtoto wako anakulanga jaba ama kila saa Big G Big G.
Babu yake anambaianga all the time. So, naye anajua hata
Babu yake anakulanga jaba.
Anambaianga, anapenda tu.
Na hujanijibu swali.
No. Hata kama anakula.
Kwani jaba ni mbaya?
Ay. But babangu anapenda. Hebu niache tu. Unajua mamangu anawatchingi hizi video. Mama ndio huko kusema stories za baba.
Hey.
But I love my dad.
Yeah.
Twende. Ni Davie Wonder, Sean on the beat, yeah. Whoa, whoa, whoa.
Masaa ni ya breakfast, si ndio Maya? But sasa tell me why Maya is having breakfast iko tu sawa for her age, si ndio? Alafu kuna mtu wa diet, I will start diet next week. Oneni breakfast yake. Oneni breakfast ya diet next week. Na anaipiga. Hii diet inaanza siku gani?
Watu wamekuwa wakiniuliza hadi naona kwa comments za IG. Ulikuwa uanze gym, ulikuwa uanze diet.
Unasema utaanza siku utajisikia. Wasikupee pressure. Aya, anaipiga pizza.
Ni tamu kai.
Na she doesn't regret, amesema ni tamu moyo. You guys can go to hell.
Haikuwa deni. Kwani nilikuwa nimeambia watu ati sasa wewe.
Utaki hiyo mchezo. Yes, mama.
You want Nastia?
Unataka wimbo? Wimbo gani?
Maliza kwanza. Akimaliza kwanza vitabu
Apate apate. Gani? Eh? Ah, okay, sawa.
Guy. Alafu hapo tu. Tu kama hii. For 20.
Because of 111, because of 222, because of 323.
13. Because of 4, 14. Because of 5, 15.
Mtoto anaenda shule leo ni homeschooling.
Because of 6, 16. Because of 7, 17. Write your 7. Because of 8, 18. Because of 9, 19, 20. Good girl, Roshan. Also, even the teacher alisema mfanye. Wow, aya. Write your name.
Mom, kama ameandika dash mingi na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 1, 1, 1.
Unaenda 1 1 1.
Alafu 2, 2, 2.
Oh, alafu 3 hivyo.
Alafu 5, 5.
Oh. Write your name.
My name is Maya Roshan.
Hii tulisoma hapa. Unakumbuka tukisema hii ni?
Hiyo.
Na tulisema unavaa kwa kichwa. Yenye mimi navaanga wig.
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 Ni wig.
Soma hii. Ni sound.
T.
Yes. Alafu hiyo katikati ni sound.
G.
E, hii ya katikati, hii hapa.
G.
E.
O.
Eh, toy.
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 Toy. Hapa.
Oh.
Ah, hapa. Nimesahau.
It sound Pin.
Pan.
Angalia hii ya katikati.
Pin. Pin, ma'am, zinafanana.
Eh, zinafanana na ile lakini unafaa uangalie katikati. Unaona unasema pan.
Pin.
Pan ni hii, ona. Ona iko na A.
A.
Hii ni pan. Na hii iko na Angalia hapa, hii iko na E.
Ma'am.
So inakuwa pin. Sawa.
Pin.
Hii ni sound.
Food.
Ah ah. Hii ni sound.
Iko na fu.
Eh, alafu next ni O, alafu ingine ni Yes, fox.
X. Fox.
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 Oh my God, I really don't know where to start. So we have been having, like, hata sijui kama nasikika, I just hope nasikika. We've been having a good day. I'm also whispering because Maya is sleeping, okay? Na apparently msanii, okay, how do I put it? Like, tumekuwa tu tukichill, all vibes. Mind you, Maya has really been wanting to spend the night here, hivyo that full aspect of a family, if I can say that. And the fact that I granted her yesterday, I granted her her wish, ilinibamba. I was like, yeah, what a nice birthday for my child. So we are here today, tumeamka vizuri, we made breakfast, all that. We even did homework with Maya. We were expecting to leave here, mausiku siku because of Maya's school tomorrow. But now, the past few minutes, I really don't know what is happening. Juu, like, okay, Msanii looks all worked up and I receive calls, and then, like for real guys, I don't know how to, I don't always want to look like a bother kwa mtu. So ukiona msee ana make calls na like he's not telling you anything, ana make two calls na from the calls I can tell, mimi I can always tell when something is bothering msanii. So like from the calls, ako worked up, anatoka nje, anafanya nini. So I'm torn in between, like, I really don't know if I should ask you what is the problem, and if I ask you, will you be in a position to like tell me what the matter is? Sasa, what frustrates me, that is Maya. God, I think anaamka. So what frustrates me the most, I really don't know how I'm feeling juu I just hope nasikika. Juu now I thought that like leo itakuwa me, Msanii and Maya. Like, Maya has really been wanting this, and then all of a sudden, from the calls, good morning mama. Maya has woken up, guys. Come, Maya. So like from the calls that Msanii has been getting, ina give, I don't want to jump into conclusions, but sasa from what I'm hearing, juu honestly akiongea like ako kwa bedroom na niko hapa naweza sikia like he's traveling. So Like nimekaa hapa najiuliza, okay, out of nowhere, kwanza mostly like why today? Like mbona leo? Leo was, how do I even put it? Like today was supposed to be you, me and Maya. I wanted this for Maya, and now it looks like there's an emergency, and from the emergency uko na tension and stuff, so it means definitely si kitu poa, like si job ati ni si job like umepata una, like I don't know. But really I feel so bad. And again, I still don't want to judge him. I still don't want to judge him, juu. But I just hope if he happens to travel, which that is what I've heard him saying kwa simu, it's okay. Sijui hata ka video itaishia hapa ama ataendelea I don't know. For real, I don't know. But what I know is I feel kind of disappointed, and pia bado I feel sorry for Msanii because like guys, I wish ningemrecord time alikuwa kwa hizo phone calls. It's as if sijui nini hiyo imefanyika, and I'm really trying to be as calm as possible juu mi ni yule msee like machozi zangu zinakuanga hapa, so if you come to me and tell me something that is sad, I might really want to comfort you, but I'll end up crying. Like I am the most emotional. That is something that people don't know. I'm the most emotional lady, if there's something like that. So niko torn in between. Nataka niambie what the problem is. Sitaki tena bado aniambie juu akiniambia I might end up crying and that will frustrate him even more. But babe, if you'll watch this, I hope all goes well. I don't know what is disturbing you, and that pains my heart. I wish I knew, and I wish I could be of any help. But now, it's oh my God. Have you ever been in a position where you feel so helpless? Like I can tell that something is disturbing Msanii, but I don't know. And I don't have the courage to ask him, like, what's up? What's up with the phone calls? Why are you traveling? Why am I seeing you packing? Juu hata alikuwa amechukua suitcase yake anaanza kupack. So me, I'm like, why are you packing? I can't ask him, but in my head I'm like, why are you packing and you're not telling me anything? Like, I am here with you, niko kwa nyumba yako. You are making calls that are stressing me out. You get those calls are actually stressing me out, and I don't have the courage, like I don't have the courage to ask you what is happening. But wewe mwenyewe still, you're not telling me. Like, what do I even do? It's okay, so let me not overreact and all that, but I don't know if the video ends here, well and good. If ata decide kuendelea na video because hii concept ya spending the day was his idea, well and good. I don't know. So I
So niko airport, Na nimeambiwa ni record everything. Sijui ni juu iwekwe kwa episode ama ndio isikae ni kama na cheat, but anyway, this is me. I think nimefika. Nilikuwa na maharaka thinking that I won't make it because kuna jam Mombasa Road kama sijui nini, but nimefika. Now this is me waiting for my flight. So nimeambiwa nitumie hii video, sijui kama ni for the purposes za kuconfirm siendi kucheat ama ni ya episode, but anyway, acha tu nifanye as I'm told because I'm a very respectful young man. Asanteni.
Number 3. Once again, a boarding announcement of flight JF8658 for boarding through boarding gate number 2. For ease of boarding, kindly have your boarding passes ready.
So nimeingia, nachukua evidence ya kila kitu isikuwe oe oe. And this is niliambiwa kukuwa content creator lazima uweke uoga kando, so this is me.
Mlikuwa mnauliza kwani watatu, so whatever that happens will be on you. Yeah, najua pesa ishaingia kwa mfuko yako, so stop acting like you care. Hautaishia, utakula tu peke yako, so acha mimi nijitetee. Nataka tu nipatane nawe, sina noma, I come in peace, sitarusha mawe. Bwana mkuu, bwana MP, usiwashe nare, vitu zinaniumiza mi, naomba ukatae. Ninaomba unawe, ninaomba unawe, ninaomba ukatae, ninaomba unawe, ninaomba unawe, ninaomba unawe, ninaomba ukatae, ama tupatane nawe. Ninaomba unawe, ninaomba unawe, ninaomba ukatae, ninaomba unawe, ninaomba unawe, ninaomba unawe, ninaomba ukatae, ama tupatane nawe.
So I want you to see something. I think this is just a sign. Mungu anajaribu kuniambia that I should have brought you along. Because unaona kuna empty seat kando yangu na nimekuacha. I don't think that's fair, but I think you'll understand. Ni okay. Sasa sijui nitakuexplain aje, but ni kitu singeweza avoid. That's why nimetoka hivyo mbio, but I hope unaelewa. But this is a sign, just like vile natembeanga napatana na mang'ombe na makondoo. An empty seat, an empty heart, all inside my
Shasbaro.
Nataka ni show, but I've basically proven that nilikuwa na travel and naona watu wananiangalia vibaya, but one thing that tulisema with the babe is that if you want to vlog, you have to be the most shameful person, I mean shameless person on earth. Otherwise hakuna kitu ingine utadu. So anyway guys, sijui ulikuwa ufanye nini na hizi video, but I think nimekupea zote mpaka sai. Ama nigeuze ndio kuwe ni prove ni mimi. So this is me. Nimefika. Macho zangu ni red, si ndio? But anyway, cha tuone what this place has in store, si ndio? Haya, sawa basi.